Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Da, tunashukuru.
Bila kombe.
Da, si unajua kombe jipya sisi lolote huwa tunamnalo. Kwa hiyo sasa hivi tumebeba kombe la Safari Lager, si ndio eh? Tunataka na makombe mengine yaje Kilimanjaro, Serengeti, na kadhalika yaje, kwa sababu makombe ya mabenki yote tushabeba beba, NBC nani tushabeba. CRDB tumebeba. Kwa hiyo tunataka na makombe pia ya makombe ya pombe pombe yaje vile vile tutabeba.
Sawa, performance ya wachezaji wa Yanga, maana wengi wamecheza leo ni vijana, umeionaje na unaizungumziaje?
Vijana hao wanaweza hata wakashiriki katika ligi, basi wanaweza kufika hata nafasi ya tatu au ya pili. Hao unawaona wakacheza hawa vijana, yani Yanga ilisisajili tukacheza ili ligi tunabeba. Kama tusisajili afu ndo hao vijana hawa tunabeba kombe, kwa sababu yani mtu akiwa Yanga anafata mfumo ule ule wa Yanga. Ndio maana unakuta Yanga hana star mmoja. Kila unapoanza kumtaja mtu anakuwa ni star. Kwa ukitaja namba 1 ni star mpaka 11 ni star. Hii ndio Yanga inacheza sana kimfumo katika soka.
Sawa bwana, Young Africans mna siku moja tu kuanza kutambulisha vyuma vipya kuanza kutambulishwa. Wewe kwa upande wako mchezaji gani ambaye unatamani atambulishwe hata kama hajasajiliwa, ile unatamani ungemuona msimu huu?
Wapo wengi ambao wanatamani kutambulishwa. Mimi natamani watu wengi. Unajua kwa sababu sisi watu tulikopo karibu na timu, kumtaja sasa hivi mchezaji ambaye anatakiwa atambulishwe haiwezekani. Ila mimi napenda wachezaji wengi watambulishwe. Aswaswa nikipenda sana mtu akutambulishwa mwingine ukiacha mchezaji ni Haji Manara. Haji Manara napenda atambulishwe tena, arejee katika mfumo wa Yanga ule sasa wa kufunguliwa kabisa. Unajua katika nchi kuna mari tatu. Mari ya kwanza ni marehemu Ruge Mutahaba, mari ya pili ni engineer na mari ya tatu ni Haji Sunday Manara. Hawa watu ni watu muhimu sana katika ardhi yetu hii. Haji Sunday Manara hata kama kilisifia Apple, basi utanunua Apple. Na kuna mtu mwingine engineer. Engineer ni mtu ambaye anafanya hata watu wageni kuja kutembelea ardhi hii ya Tanzania. Kama Ashrafu Hakimu amekuja na ameambatana na mheshimiwa hapa Engineer Hersi kutembea katika mbuga za wanyama, basi watu wengi duniani wameshaona kwamba Tanzania ndio sehemu ya amani. Ukizingatia kama Kenya sasa hivi kuna machafuko, lakini Tanzania kupo salama. Kwa hiyo engineer anamshawishi mtu yeyote alikopo duniani aje kutembelea Tanzania, East Africa, na ndio kwamba tunaweza tukapata mali nyingi kwa kutembelewa na wageni, watalii wengi. Kwa hiyo engineer ni mtu ambaye ni ruru. Ukiacha Ruge Mutahaba, wa pili ni engineer, wa tatu ni Haji Sunday Manara, ambao ni watu muhimu sana katika ardhi hii ya Tanzania.
Sawa bwana, baada ya jana klabu ya Azam FC kutoa ile release letter kwamba wamekubaliana na striker wao Prince Dube kuondoka pale, wengi wamesema kwamba anaingia Yanga, na baada ya kauli hizo msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema kwamba Dube wala hawatishi kwa sababu ni striker wa kawaida.
Dube anaweza akatisha sana kwa sababu kila mechi anayokutana nayo Dube anawafunga. Sasa unasemaje mtu akutishe ambaye anakufunga? Unataka akutishe avae kinyago ndo akutishe? Dube ni mchezaji ambaye anakufunga sehemu yoyote. Hasa wewe uogopi huko akiwa Dube, hapa akiwa Aziz Ki, kushoto akiwa nani, kulia akiwa Pacome, uogopi? Pacome hata kama akiondoka, nimekwambia Yanga imechezwa katika mfumo wa timu. Kuna Max Nzengeli anaweza kukaa nafasi ya Pacome. Hapa katikati akakaa Aziz Ki, akakaa na nani unajua? Akakaa na Dube. Unafungwa hata 7 mjomba. Na Pacome hawezi kuondoka Yanga, anacheza Yanga anaipenda. Yes, na hawezi kuondoka Yanga.
Sawa bwana, lakini pia nyota wa Simba Clatous Chama amekuwa akihusishwa sana na nyie. Mnasema kwamba baada ya klabu ya Simba kusema kwamba hana mkataba, msemaji wao alisema ninyi mnahusishwa naye. Usajili wa Chama ndani ya kikosi cha Yanga unazungumzia?
Tusubiri tuone. Tusubiri tuone tarehe 1 mwezi wa 7 kuna kitu cha ajabu kitatambulishwa. Tusubiri tarehe 1 mwezi wa 7. Mtaona mengi sana kuhusu Yanga.
Wanasema mmewazoea, mnaokota wale ambao wamechoka.
Hakuna tarehe 1 mwezi wa 7, subiri. Hebu iunganishe hii tarehe 1 mwezi wa 7.
1 na 7.
1 na 7, tuisubiri hiyo tarehe 1 mwezi wa 7. Tutaona vitu vingi sana. Hata hivi unavyoniuliza mimi kuhusu Clatous Chama, Chama sio mchezaji wetu, ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo Chama hatuwezi kumzungumzia sana kwa sababu sio mchezaji wetu bado. Unaisha kesho. Baada ya kesho kuisha tutamzungumzia Chama. Tutajua ni mchezaji wa timu gani.
Kwamba siku moja tu.
Tusubiri amalize mkataba na Simba, alafu tutamzungumzia Chama kwa kirefu zaidi. Lakini sasa hivi sisi tunazungumzia kombe la Safari Lager, tumeingiza kabatini kombe lingine.
Mnatamani
Chama ni mchezaji mzuri, hakuna mtu asemtamani duniani. Chama ni mchezaji mzuri.
Anatulia kwenye boksi, anatoa assist nyingi. Umeelewa vipi? Nakwambia Chama ni mchezaji mzuri, ana assist nyingi sana na anakupa mpira unafunga mwenyewe unavyotaka. Hakuna mtu asemtamani Chama. Mimi mmoja wapo namtamani sana Chama. Chama ujue bado kama na miaka 22.